Wajaluo na Wakikuyu, Wajaluo na Wakikuyu, ninawaonya msidhulumu ama kudharau mtu yoyote. Mtu mwenye amekusaidia amekusaidia, shukuru na omba Mungu. Kusema ukweli, ninahurumia huyu William Ruto mpaka nimetoa msimamo yangu. Huyu William Ruto in 2007 alifanya Raila akakuwa prime minister, alileta kura yote, Raila akashinda. Ati kura ya Tharaka Nithi, Tharaka Nithi kumbe haikukuwa na kura. Sahii watu ni 393 mpaka watoto na wale hawajazaliwa, wamama wamebeba kwa matumbo zao. Kura zilitoka huko more than 500,000 za uongo. Kibaki akaibia Raila. So Wajaluo of all the people hamufai kuita William Ruto majina ati mwizi nini? Hapana. Kenya hii kila mtu ni mwizi, wengi ni waizi na kila mtu ni kama anaiba hii Kenya. Nobody is perfect. Hata kama ni nini, hamufai heshimu William Ruto, alisaidia Raila sana. Na nyinyi Wakikuyu, two times William Ruto amewasaidia sana tena zaidi. The last general election which was 2017, hakuna Mkikuyu alikuwa anaongea vibaya juu ya William Ruto. Baada uchaguzi imeisha, mumechange kabisa. Wakenya wote wanawamulika nyinyi Wakikuyu. Don't betray William Ruto. Msimuruke sababu kila Mkenya atajua Wakikuyu ni wabaya, hata ukiwasaidia namna gani watakuruka. Mi naona Wajaluo na Wakikuyu msupport William Ruto kabisa. Hata hii maneno ya kusema mwizi mwizi, kila mtu ni mwizi. Nobody is clean. Na upande ya ukabila, kila mtu ako na ukabila. Na nimesema mara mingi. Sababu ukiangalia hivi, tuanzie na nawaambia mkweli mtupu na munisikize. Majority leader in parliament ya Kenya ni Aden Duale, ni Msomali. Ukienda kwa Senate majority ni huyo Duale anatoka Garissa. Ukienda kwa Senate, the majority leader kwa Senate ni Kipchumba Murkomen kutoka Elgeyo Marakwet, ni Mkalenjin. Mnaona hivyo? Alafu ukikuja kwa upande ya minority leader in parliament ni John Mbadi kutoka South Suba, ni Mjaluo. Ukienda upande ya Senate ni James Orengo kutoka Siaya, Ugenya, ni Mjaluo. Mi naona hapo walifanya makosa. Wajaluo kama Raila angekuwa president, mi naona hata yeye angechasa Wajaluo tu. Deputy minority leader in the Senate and in parliament ati ni Wajaluo wawili. Hiyo haiwezekani. Na walikuwa kwa coalition ya NASA, wangeachia NASA ile ingine iwe ni ya Musalia Mudavadi, iwe ni ya nani, akuwe deputy minority leader kwa upande moja. German party leader ya ODM ni Raila Odinga. Alafu chairman wake ni John Mbadi Mjaluo. Sio naona kuna kasoro. Hii tunaongea juu ya corruption, juu ya maneno ya ukabila iko kila pahali. Hii haitaisha. Ha? Hii haitaisha. Hapana. Na anasema hivi na ninarudia. Kwa chama cha ODM kuko na shida mingi. Ndio maana hata mimi saa hii nimehama hiyo chama kabisa. Sababu ukiangalia wakati wa last general election, wale watu wote, mfano nawaambia Kisii, Raila Odinga alikuwa anasema nichagulie huyu, nataka huyu, nataka huyu. Hakukuwa na nominations yoyote kwa njia mzuri ama hatukukuwa nayo, ilifanyika lakini ukora. Alafu secretariat ya ODM iko very corrupt, imeharibu. Sasa Kisii mzima, all 13 constituencies in Kisii, imagine wa Kenya, hakuna hata mbunge mmoja momi kabisa, hakuna otire kendo, yaani ondeta hiyo kabisa, momi hata mmoja, hakuna mbunge wa ODM Kisii mzima. Ni baadhi tu magavana walikuja wawili. Ukianzia Bobasi hakuna mbunge wa ODM. Uende Machoge Borabu, Machoge Chache hakuna. South Mugirango hakuna. Bonchari hakuna. Nyaribari Masaba, Nyaribari Chache hakuna. Kitutu Chache South, Kitutu Chache North hakuna. Borabu hakuna. Kitutu East hakuna. North Mugirango hakuna. West Mugirango hakuna. Hakuna mbunge wa ODM huko. Niambie. Niambie. Ndio mimi nasema hivi. Sisi kama Wakenya tuache fitina mingi. Tuheshimu watu wote. Wajaluo, nimesema kitambo watu mheshimiwe. Hii raundi mimi nasema heshimu William Ruto. Nimemhurumia mpaka saa hii nimesema mimi nitasupport William Ruto kufa na kupona. Na nitaleta numbers mingi sana. Sababu tumekataa, watu wamechoka kudanganywa. Nimeona John Mbadi akisema baada ya BBI, baada ya hii kiti ya nini ya Kibera tutanyoroshana na William Ruto. Na, nani unatanganya kunyoroshana? Sababu mdomo yake imejaa uko na viti mingi unatanganya Wajaluo huko. Na hakuna kitu maendeleo unawafanyia huko, mparapara hauna. Ruto sio shida. Shida ni nyinyi. Tafadhali, huyu William Ruto ndiye alisaidia Raila. Amesaidia Wakikuyu. Kwani amekuaje mbaya tena? Kwani amegeuka amekuwa kitu kingine? Wakati alisaidia Wajaluo walikuwa naimba vizuri. Ati William Ruto. Wakikuyu ndio hao. Wakikuyu msiruke William Ruto tafadhali. Awe mbaya ni wetu, ni Mkenya ni Mkenya. Tumepee time. Mimi nimemake my mind na nyinyi wa Kenya mko nje, muangalie vizuri. Huyu mtu sio mbaya. Hii ni siasa ya kuharibiwa majina. Mimi Kasmo Joy, I approve this message. Nitakuwa nyuma ya William Ruto na Embakasi East. Muniachie kama Jubilee nominee. Ninyoroshe huyo kijana Babu Owino, nimtume nyumbani mapema saa 4:30 asubuhi. Thank you and God bless Kenya. Thank you.